Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa Klipu za Babu Haji na mnaopenda vitabu vyangu, sasa vitabu vinaendelea kutoka na mada hizi naitoa sasa hivi imo katika kitabu cha Uchawi wa Mitishamba namba 1. Kitabu hiki ni kitabu ambacho ni hatari sana kuliko vitabu vyangu vyote. Yaani hichi kitabu nawaambieni ndugu zangu, kinunue hiki kitabu, kitafute hiki kitabu, utaona maarifa yaliyomo ndani yake na maajabu yaliyomo ndani yake. Nimefungua kabisa. Mimi nikitoa kitabu huwa napenda nifunguke moja mpaka mwisho, ili mtu anapotoa pesa yake imfanyie kazi. Na pia ninapokupotezea muda wako kukaa na kunisikiliza kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, kwenye laptop yako, inatakiwa upate kitu chenye manufaa cha kukusaidia. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi wa vitabu vyangu, kinakuja kitu kidude, linakuja dude jipya leduma lejitabo. Na pia kwa wale wapenzi wa kupima, mnaopenda vipimo, wapo ambao wana upachu na upachu zinasema ukweli mara zinadanganya. Nikufundishe kitu, ile upachu kupanuka na kubana, yule anakuwemo spirit. Ili utakapomaliza kikao chako cha kuulizia masuala yako, chukua chumvi ya mawe, lashia lashia hiyo kitu yako. Na pia kwa watumiaji wa hizi vipimo hivi vipimo vya kuzunguka pamoja na mgogo wa kuvuta wateja, unapoona kinaanza kuwa kinasua, kwa sababu unaweza kukuta kwamba umeuliza swali lakini chenyewe kwa chini kinapiga piga namna hii hivi, kinajikonda konda hivi, basi ujue hapo hakitoi ndio au hapana. Chukua ile chumvi, basi unarashia rashia kwa kuondosha ile spiriti mbaya. Asante sana. Leo ninawafundisheni dawa itokanayo na mti wa aloe vera. Aloe vera abasukuma dogitanaga magaka abaya meta enkaka. Ehe, abakuri hanga turaberekere bireto kitimanyire. Dawa hii ni dawa ambayo imezoeleka kuwa ni dawa ya kusaidia katika tumbo, ni dawa ya chango, ni dawa ya mshipa wa ngiri, lakini dawa hii ni uchawi mkubwa sana. Ni uchawi mkubwa sana wa kufunga kesi. Mmea huu ni dawa ya kumkatisha tamaa mtu. Mmea huu unaweza ukamfunga mtu anayekudai kwa vurugu asikudai tena mpaka utakapomlipa wewe, lakini usidhulumu sasa, sababu umefundishwa dawa. Dawa hii ina uwezo wa kumfunga mtu asiende kwenye kesi tena, akaiona chungu kama shubiri. Hiyo ndio nataka kukufundisha leo, ni jinsi gani unaweza ukatumia shubiri mwitu katika kufunga kesi, kumfunga mtu anayekufatafata, kumfunga mtu anayekutaka kukuharibia kazi, kumfunga mchawi anayekuroga asikuroge tena, kumfunga mtu mbaya asikufuatilie tena. Hizi ni njia ambazo nawapeni kwa ajili ya kuweza kujinusuru na mambo madogo madogo. Sasa hivi kumekuwa na wadui mwingi sana, watu wanarogana, watu wanasingiziana kesi, watu wanapeana mikosi ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Lakini dawa hii au mmea huu peke yake bila kuchanganya na kitu kingine ni dawa kubwa sana. Na pia ukihitaji iweze kuwa na nguvu sana, unachanganya na yale majani wanaita mchawi hana akili kwanza, halafu wengine wanaita kule Bukoba ntweta butekwa, butekwa, wengine wanaita shuntama, wengine wanaita Sijui mama mkwe, wengine wanaita kawande, fware, vitu kama hivyo. Wengine wanaita kifauongo. Yote ni majina ya mti huo ambao unaweza ukachanganya pamoja na shubiri mwitu ukafanya jambo la kufunga mtu wa aina yoyote. Hizi dawa katika uchawi watu walikuwa wakitumia kuvusha magendo, wale wa zamani, kipindi chetu cha Nyerere kile. Bado watu wanakadimisha masabuni kuyatoa Kenya, wayaleta wayavuzisha hapa. Walikuwa wakitumia dawa hiyo hiyo ili mtu asikutilie shaka. Mtu anapita na magendo, walikuwa wakitumia dawa hizo hizo. Naona faida ya kukaa na mimi vizuri eh? Nilijifunza mambo mengi sana tena sana, na wewe jifunze kupitia kwangu. Mimi sikwambii kwamba oh, nakufundisha hii dawa halafu maelezo zaidi nipigie simu au njoo ofisini kwangu. Sasa hii nimeelezea ya nini sasa? Hapo sikuwa na maana ya kuelezea, kwa sababu ninapopanda wewe kukumalizia MB zako upate na wewe faida. Sio nikumalizie MB halafu nikwambie baadaye nipigie nikupe maelezo zaidi. What is my name? Yaani ndo nini hiyo sasa? Usinicheke, hiyo inaitwa English Day. Ukijua hivi na mwingine anajua hivi. Sasa wapo wanaojua maana yake. Waweja sana. Kwa hiyo miti hii miwili inaweza wa kufunga mchawi asikanyage nyumbani kwako. Ina maana anakata tamaa. Na kinga kubwa na nzuri hapa duniani ni ya kumkatisha mtu tamaa. Lakini usije ukajivunia kwamba nina kinga nzito mwilini mwangu nitamshinda mchawi. Huo ni uongo, tunadanganyana. Mchawi kwanza ana umoja, na mchawi wakikuamulia, wachawi wa Zanzibar kule kwetu, halafu wachawi wale wa kule Tanga na wakaja vile vile kwako. Watoke Chukwani kule, watoke sijui Mwanakwerekwe, sijui watoke kule Usukumani kule, watoke huko Mbeya, wanakupigania wewe tu, wewe tu kweli washinde. Ah bwana wewe, labda sio wachawi wako na kale kafusi mlulu, nadhani mlikaona kale kafusi mlulu kale, kale kana kichwa cha mtu alafu kufisi. Na kenyewe kamekuja umeshindikana tu. Ah, hiyo kingago imetoka mbinguni. Kwa hiyo ni dawa nzuri na kubwa kabisa ili kuweza kumshinda adui yako ni kumkatisha tamaa. Tena chinga. Umeona sasa? Ukimkatisha tamaa mchawi, ina maana kila kitu unasema ah, niache tu linalinga, lakini basi tu wapo wamekuwa na majumba, wana magari, wanatembea kama vile namna gani vipi, lakini mbona walikufa? Ataenda tu, mwacheni tu. Wewe siku zinaenda. Kuna mtu anaweza kukupangia mpaka kesi na kweli kawa kama wewe umefanya, lakini ukiwakatisha tamaa basi utakuwa umeshinda. Tunaenda sasa kwenye ni jinsi gani utumie hizi vitu mbili. Hizi vitu mbili. Mti wa mwarovea au shubiri pori pamoja na mti wa shutama au butekwa au tanakabawe. Wakikupiga kwa mapenzi kwa hiyo tanakabawe, utamuona hata baba yako akikwambia mwanangu, lakini huyu mama huyu mwangalie, tumemkuta na fulani pale, linarudi kumwambia baba, wana mjinga kweli babangu bwana, sijui kama hazimo. Eti anasema eti wewe eti ulikuwa umesimama na Abdalla pale kwenye kona. Baba naye anafuatilia mambo ambayo mimi nishakwambia ukifuatilia mambo ya wanawake utakufa na upresha. Kumbe tanakabawe inafanya kazi. Nakufundisha jinsi gani unaweza ukaifanya. Tunaendelea na mada yetu ya kuhusu ni jinsi gani utumie mti huu. Mti huu ambao sijui ni mti sijui ni namna gani, manake kama mkonge si mkonge kitu kama hicho. Mwarovea unaweza ukachukua chupa nyeusi. Sasa hivi chupa nyeusi zile za kunini za watoto naona zimeshakuwa chache. Unachukua chupa kama chupa ndogo yoyote ile, unaifunga kitambaa cheusi juu ili mradi tu iwe na ule weusi. Kisha unaandika majina ya yule unataka kumkatisha tamaa.
Zaidi iko katika kitabu chetu cha uchawi wa kutumia mitishamba, nimeelezea vizuri. Kama uelewi vizuri, maana mimi nakuzungumza kidogo, unaweza ukafuata hicho kitabu ukapekua ukurasa huo sijui wa 200 na ngapi, utaipata hiyo. Ukachukua yale majina ya huyo mtu anayekusumbua adui, unaandika mara 9. Unaandika mara 9. Ina maana Chuma Abdala, Chuma Abdala, Chuma Abdala, Chuma Abdala, Chuma Abdala mara 9. Ukishamaliza kuandika yale majina, kata ile shubiri mwitu, paka yale majina. Unasema, ewe fulani, mdomo wako uwe mchungu kama shubiri, kunitaja mimi fulani mimi fulani. Kuanzia leo usinifatefate tena, usinibugudhi, usiniconfuse na kunibata kozi. Kila kitu unasema unanuia pale. Ukimaliza hiyo karatasi yako, kunja vizuri, tia ndani ya ile chupa, funika mfuniko. Bado kabla hujafunika ule mfuniko, unachukua kijiti au majani ya ile shuntama au butekwa au tanakabawe, wengine wanaita inamene kuchume, hivyo majina ni mengi kwa sababu na yeye itaitolea somo. Ni dawa hatari sana katika mapenzi na kuibenda nyaloki aweja sana. Basi unatia ile karatasi meme mpaka na shubiri, alafu unatia na majani ya hiyo shuntama, alafu kisha vile vile unakatakata kidogo vile vya aloe vera hivyo unatupia mle ndani, alafu kisha unafunga ile chupa kwa manuizi. Unasema, na kufunga wewe fulani, kuanzia leo, kama ni kesi mfano for example, usiende kwenye kesi kuanzia leo, uwe uione hiyo kesi ni chungu kama shubiri, au unanidai hiyo pesa yako uione chungu kama shubiri, miguu yako isinyanyuke kuja kwangu. Aidha unanisema sema vibaya, kuanzia leo mdomo wako uwe mchungu kama shubiri, kutaja jina langu wala kunisingizia jambo la aina yoyote. Kachupa nde nakafunga. Ukishamaliza kufunga kachupa kako, nenda katika lalo la zamani, mnalijua. Ukishafika kwenye lalo la zamani, unafukua kashimo, unatia chupa yako nde, halafu kamchanga pale juu cha. Ukimaliza unasema, wewe uliyepo hapa huna uwezo wa kutembea kwenda mahali popote, na mimi fulani bin fulani asiende mahali popote kunifuatilia, kunizungumzia vibaya, kunisingizia mambo, afyate mkia, afunge ka mdomo kama ulivyofunga wewe mdomo, kisha ondoka zako, rudi nyumbani. Dawa hii nimekupa ni dawa Konki Master, yani ni muganga gete, ambayo inaweza ikakusaidia kwenye mambo mengi mengi mazuri kabisa. Asante sana, namalizia hapo. Usisahau kusikilabu chaneli yangu ili uendelee kupata mambo mazuri yanakuja mazito kabisa. Tuna season yetu au episode inaitwa Ukweli Kuhusu Majini. Tuna namba 3, 4, inafuata sasa ya 5, halafu na zingine zitaendelea na utaelekezwa ni jinsi gani unaweza ukamuita kiumbe jini kwa urahisi kabisa. Asante sana na wabeja sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.